Ukavicha hizi secret ezuru X, utaniambia kimaisha kumekuwa bien. Me ukavitokesha mbele ya mwanaume, hata nikwambie kweli, upende usipopenda, atako Enoki atakuacha vipande vishuki. Na surtout ni question zenye wanaume wanastukiaka sana, huyu mwanamke ukishamwambia bagarson kapana mnalala usikia hata niwaambie kweli, nye banamuke mtanitemwanye, si ndio? Kuko vitu mbili tu venye vinasababishaka banamuke banakatalia mamwili zabo kwa banaume. Mubibilia bakaandika kama verse ya kusema usifanye mapenzi avant mariage. Mais leo ishakuwa kazi les amis. Kama ile verse iliandikiwaka, hata nikwambie kweli, na Biblia kwa sema Mungu alianza raisonner aseme Biblia venyewe iko huku chini ya vichungu zake. Na ingelikuwa si banaume tunavitimizaka. Hata nikwambie kweli, bangeandika Biblia waseme kulalana avant mariage haiko zambi. Mais problème chanzo ni si wanaume tu. Niwaambie kikweli, si wanaume tunajireconnaître, si ndio chanzo yaba banamuke. Bagarso tuitike tukue wazi, si ndio chanzo yaba banamuke kukuwa na benda mazini, kukuwa na balozi. Utasikia baseme bo ule alipatia bwanake sumu. C'est pourquoi? Parce qu'il alikudecevoir. Anaregretiaka sana kupana wa mwili zabo kwa wanaume. Kuko vitu mbili venye atachunguza.
Iko nini kumsumbua wako?
Tufuatane bien. Akose muko kiu basi. Kitu yenye na regretaka sana banaume banamuke mtanitemonye yenye banamuke bana regretaka sana kupana mwili yabo kwa mwanaume. Kitu ya kwanza, eske kweli baada ya kufanya na huyu mwanaume mapenzi, eske hata niacha? Swate ananibebesha mimba ananiacha? Badada kweli bongo bagarsoe na masauti ondrema mbarara banga mupende muitike, ni kweli hakuna mwanamke mwenye atapendaka umukamate na uanze umukatale ukishamkamata. Hakuna. Hata nikwambie kweli, bagarso mutaitika mpende msipopenda. Mwanamke kufika kwa hatua na kufungulia hivi miguu, c'est parce que alikuwa anakupenda. Hakuna mwanamke mwenye atafunguliaka mwanaume miguu wake na ampendi. Atakwe mbalaka wa kulozma na anapendaka. Hata kama utamlipa naye atapenda tu. C'est pourquoi hata nikwambie kikweli, wakati yenyewe unakamatana na mwanamke et puis là unamwacha, utakume mu décevoir na mumutia kidonde nyata kusawake dayo. Ikostati ukisha kuwa na bwana make sheria, wakati unanigusaka pale tu pa mimi nakuwa excité.
Byaka byaka.
Make sheria ukanigusa pale pa basi vitu vinabadilika hapo.
Maisha niambia mingi hata haiko bibi yangu ananiambia hapa tu.
Kuko banamuke wenye ukagusa partie faible yake,
Mwingine saka hapa tu. Anakusaka.
hata kama ni papa akakugusa tu kwa partie faible utakuwa excité.
Ah.
Hamuyaelewaka que signifie partie faible. Na Mungu wa mbinguni anajua ile partie faible.
Sasa ndio bien trop. Kama inakuwa tranche na inakuwa bien.
Partie faible ni pale kwenye mwenye ni mwanamke ama mwanaume anaregelea. Bagarson, huko.
Maparties tatu zenye ukaguza kwa mwanamke naregea na kuwa kisiki na pale pale na ni bibi, huyu ni bibi. Bon, yeye ashazikuta ke ashakuwa buchi me, lakini acha nikwambie kikweli, atakuwa obligé anje fanya nini? Anje fanya mouvement yetu, si ndio? Sasa tunafuatana bien. Mtu mwenye alikuwa kwa hii position basi akuwa kwa hii position, si ndio? Ni kusema pale combien de mètres? 0 mètre, si ndio? Alors mtu mwenye kwao hivi itakuwa ya chéri hapana, chéri pardon, chéri sitaki, chéri sitaki, chéri sitaki. Acha nikwambie kweli, mwanamke hata itika apoteze maisha yake, me atafungula miguu yake, niko na regretter sana. Hata kuwa na napenda me, lakini ataregretter. Acha nikwambie kweli, unaweza pita namo mite ama mustade kwenye kuna watu pande ya ma 20 20h 21h. Alors mwanaume anakuya fanya nini? Anakuya kubana aseme hapa unipatie tu ya chimakazi, anafanya nini? Anakuviolate. Acha nikwambie, mwanamke mwenyewe hapendi tu na hapendi. Omwe wanamumaliza na hataki. Kama utaluma mshimo la mtu, mwanamke akatia pale kare hata wanaume witi na wawiti huku wakokota na hawataweza. Niwaambie kweli. Alors, utajibu nini rafiki mwenye anataka mkama? Tunafika sasa. Mwanaume akasema sema mkamatani, wanaume oye, bwanako akuchukie, unakuwa na mruhusia vile kumkubalia apite mkila njia ya mapenzi yenye anataka. Na ukiruhusia bwanako apite mkila njia ya mapenzi, hata nikwambie ni deni atakutoroka. Ikuwe tirilangi omupe n'importe quand n'importe où. Ikuwe mwili omupatie. Huku venye wanakamatianaka na kumamoto huku moshere. Kuko venye namo balabala juu ya upendo unapatia bwanako mwili yako mbalabala na kumuti ya poto vraiment. Unaona mtu anajipanga kupoto hivi bia kupita kwa kura yulu. Anapanula miguu yake akisherenge yano. Aseme mimi kuya mbio mbio. Na ninye njo musaka kwa naacha na kurabuni anaenda mbambaya. Acha nikuambie kiukweli, hii mwili yako dada ni hekalu takatifu la Bwana. Na ule njo wanaitaka mwanamke. Nyamweke leo kama mwanamke njo wapi? Mwanamke ni pale. Alors wakati unaruhusia kila mwanaume akuchezee kisi anataka, unapoteza valeur yako ya mwanamke. Wewe mwenyewe unanifuata, nilipenda nikumontre point mbalimbali na ndasemea tu mbili tiki, pardon. Ukasema bwanako akukamate, ukasema wakati yenyewe bwanako anasema mfanye naye mapenzi, kuko vitu wenyewe unaweza mjibia na natoka mwele tamaa ile roho ama sina ile wakati ya kusema garçon akasema mkamatane, unamwacha. Hapana, haiko mzuri badada. Mtu akafanya makosa, mumontre combien de fois kiko nafanya makosa. Hawezi, mimi nawazia hawezi uwa mtoto wako paske aliiba mboga yako. Ama jua alitembea unafuata mkamula mara moja, unatembea maana kuua. Hakuna. Ni kusema maisha kwa kuwaka na huruma. Hata nikwambie kikweli, na Bwana atakupenda mzuri.
Wakati yenyewe uko naishi na Bwana anakuambia sema, hata nikwambie kweli, wanaume wote wa dunia hata kuowaka kama yakwambia sema mkamatane, ni tamaa yenye kumkila mwanaume, na ile tamaa ikalamuka mu mwanaume iko capable ya kuambia sema chérie tukamatane. Alors ba garçon haimanishe ke mimi nabaribishia, pana. Mimi na mondre wa dada koma anaweza kurépondre sote, anakujibia wakati nyana anasema mfanye naye mapenzi. Nikapataka message mwa ku radio, alikuwa ka garçon akaniambia seme hapa kubuni hawezi pata umu vierge hata upite wapi. Ku radio mimi nawaziaka mnanifataka bien, nikasemaka c'est faux et archi faux. Kama wewe ushaka matano swazi kama mwingine shaka matano. Mimi nakiezi kuta selogisi mimi nafundishaka ba jeune Bunia ba vierge banayala hapa sana sana ta. Pourquoi mimi naongea hivi? Ukachunga virginité yako, unafika mubunyumba nuko unachunga. Vadada mingi wanapanaka mamuli yabo ni juli kwa upendo, menakukuwa na waza kama ule mbwana atakuacha. Hamwazake vya vile gisi mwanaume anakuyaka seme chérie tukamatane, normalement kumbe aba décevoir yake. Mais lakini imagine mtu anafanya na wewe mapenzi anakuacha, est-ce que utafurahi? Hautafurahi hata kidogo, kitakukwaza tu mroho na utalia et d'ailleurs. Alors kuwe mwenyewe unanifuata mzuri, bwanako akasema sema mkamatani, usimwache. Kitu ya kwanza ulize, je, chérie, ushaka kamatana mara ngapi? Usiende mjibia mbaya, hapana, unamjibia kwa roho ya upole na ukamjibia kwa roho ya Mungu asikia. Mwambie chérie, mimi nakupenda sana. Lord, sipendi nipoteze valeur yangu wewe ukishanijua mbaya kimwili, hapana. Chérie, mwambie useme chérie, mimi niko tayari na sahi. Adare mimi nakulaga ko sahi. Mais avec condition. Ukapenda nikupatie sahi. Pardon. Anza enda laga wazazi yangu na wako gisi tunakamatana. Amen, amen.
Inaribisha.
Jichapie mikono ya bien, jichapie makofi ya bien. Vitu vinaevya. Bagarçon ndio wale wamenja kwa weusi weusi. Alors, question yenye garçon, question yenye wakati nyinyi wafie mnaendaka yenye bagarçon wanaendaka bajibie nyinyi wanamuke, wakati utamuuliza useme chérie, kama kuko mwae pardon avatu kamatani ama avatu zale mtoto anza enda laga kwetu kuparcelle ke tunafanya mapenzi mimi na wewe. Bazazi yangu wakaitika, tunaenda na sasa hii paske anajua ke batamuchamba. Eske unaweza fika kwa mtu seme bo alo tai mama mimi nakamatana na huyu mtoto wenu pardon sana, ataweza kweli? Swali yenye garçon atajibia seme eske mamako alikuwa unatoka unapendana tana na wewe ndakuchukia, sote mimi naweza kamatana na wewe utanichukia wewe. Alors sipendi mapendo yako na mapendo yangu ipunguke, na tulikuwa napendana ya sana. Na kama unanilaga kwa tufunge harusi na tuende wapi? Na tuende wapi?
Twende chukiana kule kwetu.
Mubunyumba. Kama uko besoin ya mtu sio wewe ulunge ule kukuwa na décevoir banamuke ya watu. Alors kuko pweze nye ukambia mwanaume mwenye haya kuoa. Nilikwambia po ya pili Partie faible yako, partie faible yako ya kumwili usimwambiake dada. Kitu ya tatu, ile kitu ya tatu ndaiongelea ku radio. Ni tu mnapenda nimalize. Alors, hii mafundisho yote kuipata ni simple. Surtout kunye wenye mko na matelefoni Android. Unafaa recherche, unaandika Kaka Enock Planète des Amoureux. Ile tu utaona foto yangu itajileta pale na maseminaire vile zote zenye nishakafanya zitajileta pale. Alors, ukishafanya recherche unajikaza, unaangalia pale kwenye wanaandika musabone, unaklike pale, utakuwa umeziabone na mafilme zote zenye neza publier zitajileta deja, zinasone deja mu telefone yako na unaziona sa problème. Alors kama uko besoin yake, unaangalia tu ku YouTube, kila kitu itakuwa na iko mzuri. So tukapenda utelecharger le film parce que ku YouTube ba telecharger yake, unaenda mu Vidmate unafaa recherche ya ile jina Molelea, utalipata sa problème. Una telecharger kama utatumia mwenzako mwenye mbali unamtumia, haina problème. Alors, pia kufata na ni kitu ya tatu. Vimeisha kwe. Kama ushaka kamatana mara ngapi? Eh bwana, ile point hata upende mtu namna gani, usimwambiake kama ushakamatana mara ngapi. Sipita onaka wanaume mingi banakazaka sana mtu baseme sherini niambie kama ushakamatana mara ngapi. Hata kulitosha mimba yake anaweza kuwa pengine atagombolaka Enoki,
Muulize juu mamake Cristiano.
anaweza kuwa pengine atakuwa gouverneur, anaweza kuwa pengine njoo atasovia maisha yako na unataka kufa.
Mamake Cristiano alitaka tosha mimba ya Cristiano. Na nani? Nimeona sasa makuta iko nayo. Matosha alikatalaka kutosha.
Kubeba mimba haiko zambi, ni kitendo yenyewe ulifanya avant mariage njo zambi. Ni kusema tunaweza sema kuzala ni zambi, kumbe mamako alifanyaka mbana yake na kuzala. Kubeba mimba haiko makosa ama haiko zambi, ni kitendo yenyewe ulifanya avant mariage kwa ile wakati njo zambi, parce que walikuwa wakuruhusia. Alors we mwanamke, wakati unafika mo ile tamaa ya kusema zuniko na mimba nisipemuke nitoshe ile mimba, hata nikwambie kweli, unaua maisha yako na unaua maisha ya ule mtoto kuburi. Mwanamke mwenyewe anatoshaka mimba, ye hashindwe kuingiza na mtu ama mkisu. Bakaka mnakuwa prida. Hata kama mwanaume uliambia mwanamke useme sheri tutoshe mimba, akakutosha tu, yuake na yeye hakuwa nakupenda. Hata ubebe mimba ungali nasoma masomo, usitoshe ile mimba paske ungali mwanafunzi. Hapana, uchunge na uzala. Na ule mtoto pengine mwenyewe unaweza zala, anaweza kusaidia kesho ama kwa maisha ya kesho. Tunakia regretter leo wanawake mingi wamekuwa na ile habitude ya kutosha mamimba. Nikaulizaka swali kwa radio, ba pharmacien, baganga, mkapima uliza mzuri na sibadanganyi. Vitu vyenye ba pharmacien bana ya kwanza yenye ba pharmacien banauzishaka sana ni Prudence, ya pili 72 heures, ya tatu inakuwa pilule, ya ine tester.
Okay.
Hata niwaambie kiukweli, mkauliza baganga, hata niwaambie kiukweli na batabambia realite kenjo vinye vinauzishwaka sana.
Alo tunakia zikuta kuko banamuke wenye wanabebaka na mapridasi mavalizi yake regrettable.
Toujours prêt.
Kuko bagarso juu wallet yake ivimbe, kwenda fungula ile wallet ni mapridasi etiketiki.
Il faut être prêt, non?
Kuko banaume wenye ye kutia wallet yake hamuna na difra ni bipapi na mapridasi. Sasa bo swate juposha yake ivimbe atatia nini? Atatia mu Nouveau Testament. Sasa mimi najiulizaka mwele Nouveau Testament hamuna verse kusema muvivu astahili kula. Acha nibambie kikweli, we mwanamke kutosha mimba, kama ungalimo ile tamaa ama ungalimo ile tabia, s'il vous plaît, pima jisaidia, upunguze mapenzi na wanaume. Ukapenda usibebe mimba, punguza mapenzi na wanaume wenyewe kunaishi nao. Tani bambie realite, kinywa ya mzazi iko mlaana na mibaraka. Mzazi akakwambia ukisha kolobas na umekufuata tu mpaka mwisho wa maisha. Mzazi akakwambia rebu ya besabesa itakupana mpaka mwisho wa maisha. Na tunakia regrete watoto ya leo, na leo asubuhi alikwaza na mzazi yake. Juu ya pia kuseminari alikwaza na mzazi yake asubuhi. Kunesha combien de fois que si watoto ya leo hatuna maadabu tena, unaziwezaka na kuzoda mzazi mwenyewe wako alikuzalaka. Mzazi mwenyewe alikuzalaka. Mzazi akipenda kukubariki atakubariki. Mzazi akapenda kukulaani atakulaani, upende usipopenda. Nilibambia kinda wapatie histoire moya yenye iko regrettable. Na ile histoire usishangale sana hata.